Kutoka kule upande wa pwani ambaye pia ameweza kusema ya kwamba alikuwa mchungaji na akasema ni vizuri tuelezee vizuri mambo ya hii dini ya Kikristo na imetoka wapi, kwani imeonekana tu kutoka Genesis, nini, kutoka New Testament. Manake Old Testament iko na 39 books, New Testament iko na 27 books. Akauliza, je, kwani hakukuwa na Ukristo hapo mbeleni? Lakini la muhimu kujua ni kitu moja, ya kwamba ukiangalia katika Mungu orodha ya vile Yesu alikuja, amekuja kupitia Ibrahimu, amekuja kupitia Nuhu na wale wengine. Hebu
Nafikiri kwa wale ambao wanatusikiliza na wanafuata hii mada vizuri, mpaka sasa hivi andiko halijatoka ndani ya Biblia linalosadikisha ya kwamba Ukristo ndiyo dini ya mitume na manabii. Mpaka sasa hivi mchungaji hajatoa hata nabii mmoja aliyekuwa Mkristo kupitia andiko. Yaani bado Ukristo haujathibitika ndani ya Biblia. Kwa kifupi, ninachokiona hapa mchungaji na rafiki yangu ambaye tumepata kufahamiana, naona nagusa mada kama tano kwa wakati mmoja.
Na Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtoa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski na jina la Yesu.
Hapo ndio nilikuwa nataka tuguzie ya kwamba ukiangalia Sauli ambaye ni yeye ameandika vitabu 13, akaandika 9 kwa makanisa na akaandika 4 kwa viongozi. Ukiangalia vizuri kama hivyo mnasema, na ni vizuri sana kwa ndugu yetu kutoka kule upande wa pwani ambaye pia ameweza kusema ya kwamba alikuwa mchungaji na akasema ni vizuri tuelezee vizuri mambo ya hii dini ya Kikristo na imetoka wapi, kwani imeonekana tu kutoka Genesis, nini, kutoka New Testament. Manake Old Testament iko na 39 books, New Testament iko na 27 books. Akauliza, je, kwani hakukuwa na Ukristo hapo mbeleni? Lakini la muhimu kujua ni kitu moja, ya kwamba ukiangalia katika Mungu orodha ya vile Yesu alikuja, amekuja kupitia Ibrahimu, amekuja kupitia Nuhu na wale wengine. Hebu angasoma katika Matthew chapter 1. Matthew chapter 1 kidogo tu.
Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Asanti. Hapo ndio nilikuwa nataka sasa uguzie. Ili mchungaji rafiki yangu pia, manake nitamuita mchungaji. Wana chairman always a chairman. Wana senator always a senator. Niseme ya kwamba alikuwa mchungaji na si kusema ati hajakuwa mchungaji hata saa hii. Hata saa hii anachunga upande huu mwingine. Although nataka arudi nyumbani. Nyumbani ndio kuna furaha. Kwa hivyo ningesema ya kwamba mchungaji, hii maandiko katika Mathayo inaonyesha ya kwamba Yesu alikuwa wa ukoo wa nini? Wa Ibrahimu. Na Ibrahimu mwenyewe ni yeye baba wetu wa kiroho kama sisi wa Kristo. Kwa hivyo mimi kile ningesema ni ya kwamba mchungaji, Yesu ametoka kwenye nini? Mizizi ama in the roots of Abraham. Na hii dini ujue kitu moja, mambo huwa inabadilika. Saa hii ndugu yetu amesema ya kwamba mmetoka Meru ati highway ingeitwa highway sijui super highway ministry or what. Lakini hiyo yote haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu wewe wakati umetoka Meru umekuta barabara Meru, huko kukaitwa Meru, ukaenda Mombasa kukaitwa Mombasa, umekuja hapa kumeitwa Nairobi. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuambia kitu moja. Kristo anaitwa Kristo kwa wakati huo kwa sababu ni wakati huo ako. Na wakati huo amekuja kupitia Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu, na nilikuwa nimemsomea hiyo andiko. Na kwa hivyo sitaki kuongea sana, ningetaka kurudishia yule ambaye ni mdhamini, na niseme ya kwamba dini ya Kikristo iko na Ibrahimu, na mmeona ya kwamba kutoka hapa, kutoka Matthew chapter 1, ya kwamba Ibrahimu mwenyewe ni ukoo wa Yesu. Ibrahimu mwenyewe ako on the lineage of Christ. Na hii dini inaitanishwa na Kristo kwa maana Kristo ni yeye mwana wa Mungu. Kwa hivyo si kusema ya kwamba kwa sababu ni Wakristo, kama sasa tuko na Wacatholic, Roman Catholic, tuko na the Old Catholic, tuko na ACK na wale wengine na wale wengine wote mpaka SDA, wote kuna vile wako na imani yao, lakini ukweli ni ya kwamba tunafuata Biblia na Biblia ni moja, si kama katiba ama BBI. Biblia ni moja ambayo tunafuata na Kristo Ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mimi kile ningewaomba ni ya kwamba tuingie kwenye dini ya Kikristo, na hiyo ndio ya ukweli na ndio ya maana. Asante.
Tumemsikia mchungaji hapa. Nilivyosema ni kwamba mchungaji mwenyewe anahitaji kutiwa shuoni. Hebu nifungulie hiyo buti hapo uniletee Biblia zilizoko hapo. Kwa sababu nimesikia mchungaji anasema Biblia ni moja, lakini kuna Mkatoliki, kuna Musabato, sijui kuna MSK, lakini wote wanaamini hii Biblia moja. Hiyo si kweli pastor. Na ushahidi niko nao mwenyewe. Ushahidi niliyoko nao, vitabu ziko hapa, nimeletewa hapa na cameraman. Unaona hii Biblia? Hii ni Biblia ya Imprimatur Bible. Iko na vitabu 73. Shika hapa. Iko na kitabu ya Yoshua bin Sira. Ushawaisikia Yoshua bin Sira mchungaji? Anatizama Biblia, alikuwa amesema ni moja. Haya, hapa kuna Biblia ingine ya mtu mweusi. Inaitwa African Bible. Biblia ya Waafrika. Hiyo iko na vitabu 73. Utatuambiaje ni Biblia ni moja? Hapa tuko na Biblia tafsiri ya maandiko ya Kigiriki ya Jehovah Witness Bible iko hapa. Utatuambiaje Biblia ni moja? Sasa ipi unaamini na ipi ambayo hauamini? Haya, hii ambayo tulikuwa tunasoma tumeiweka ya Pentecost, ndio alisema Sheikh Waziri hapa. Sasa hata simuiti ex-pastor tena, namuita Ustadhi Waziri, kwa sababu hii ex-pastor inakufanya unaharibikiwa, unataka kumuita mchungaji mpaka sasa. Ili hii kuharibikiwa kusiwe, namuita Ustadhi Waziri sasa. Huko ashatoka. Anakuambia ile Biblia tunasoma pale ya Pentecost iliyo na vitabu 66. Yeye mwenyewe kafikiri pastor amesema Old Testament vitabu 30 na ngapi? 39. New Testament vitabu 27. Nayo hii iko na vitabu 73. Tufanyeje pastor? Hebu kwanza tupatie maoni.
Asante sana, asante sana. Naona ya kwamba imekuwa kama mtego, lakini ni vizuri niweze kuutegua. Hata vitendawili huteguliwa. Kwa hivyo kile mimi ningesema ni kitu moja ya kwamba ningetaka unisomee katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Nisome kweli ama
Nini? Biblia hii ya kawaida hii ya 66 books. Hii ingine sio ya kawaida.
Gani?
Wakorintho wa pili 3:16.
Wakorintho wa pili 3:16. Wakorintho wa pili tatu Niko na sauti.
16.
3:16.
Sauti iko na mzuri.
Wa pili sio? 3:16. Inasema hivi, 3:16.
Huyu hataki Wakorintho. Anasema ako na roho lakini mimi nitamsaidia. Nataka Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa
Somea hiyo kwanza.
Soma hiyo hiyo.
Nasema, lakini wakati wowote watakapo mgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Hapo hapo sasa. Sasa nilikuwa nataka ugusie hapo. Ya kwamba sasa ameniulizia juu ya Biblia. Biblia hii utaijua kwa ukweli wa Roho Mtakatifu ambaye ni yeye atakuongoza. Tumesikizana? Na umeambiwa ya kwamba Roho analeta uhuru, freedom. So you'll have the freedom kujua ya kwamba hii ni Biblia ukweli ama sio ukweli. Na ningetaka pia unisomee katika kitabu ya Yohana 21.
Yohana 21. 21 ngapi?
Ili niweze kujibu hii jibu vizuri maana
Sahau hii ni changamoto bado hatujampatia nini Ustadhi Waziri dakika zake 5.
21 ikimalizia. Ikimalizia tu hapo mwisho kabisa.
Ya, mwisho kabisa. Ama nisome 25 ndio ya mwisho.
Ndio hiyo sasa.
Hakuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambaye akiandikwa kwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
Asante. Kwa hivyo vitabu zinaweza andikwa mingi sana. Hata wacha hii unasema 77 inaweza andikwa hata ingine 190. Hata ingine hiyo inabebwa na kanta, ingine na inabebwa na ndege, na ingine meli ama helikopta. Kwa hivyo sasa hapa ni njia ya kwamba hata Yesu mwenyewe na niye tunafuata sisi watu wa dini ya Kikristo hajamaliza kuandika, na mengine aliandika haijaandikwa hapa. Kwa hivyo nashukuru sana, asante.
Kwa Mchungaji amekiri yeye anaamini hii Biblia moja, hizo zingine za Wakatoliki yeye hana uhusiano nayo, Jehovah Witness hana uhusiano nayo. So amesema ile anaongozwa na Roho ni hiyo iko na 66. So hizi zingine za Katoliki na nini, na maana zinaongozwa na shetani. Sijajua kwa sababu yake ndio amesema inaongozwa na Roho. Na amepata nafasi dakika 5 atueleze kuhusiana na Ukristo, badala atueleze bado anastiki kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na nadhani katika mada itakayokuja tutajadili na wewe kuhusiana na huo wana. Itabidi niweze kukutoa hiyo kitu ambayo iko katika akili yako mchungaji, ambayo uliwekwa tangu ukiwa mdogo mpaka ukaenda kusomea uchungaji. Sijui kama ulisomea ama uliitwa. Unajua kuna wengine ni kuitwa, wengine ni kusoma. Sasa sijui yako ilikuwa vipi. Maana hata nilisikia wengine wakisema ati nini hakuna, yani kwa Mungu hakuna digrii. Mungu wetu hana digrii, Bwana Yesu hana digrii. Na nyinyi mapasta ndio mnajiita ma PhD. Wenyewe unaenda unasoma unakuwa na PhD, unapewa digrii. Yaani Musa hakuwa na PhD, hakuenda darasani. Yesu hakwenda darasani. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakwenda darasani. Wewe unakuja hapa unatuambia wewe ni mchungaji kwa sababu uko na PhD, umeenda kusomea neno. Na imeandikwa, ukisoma 6:45 kitabu cha Yohana, imeandikwa wote watafundishwa na Mungu, lakini nyinyi mnaenda kusoma, mshindwe katika jina langu. Dakika zako 5 bwana Ustadhi Waziri, iweze kuelezea ama umemsikiza huyu bwana hana lolote katika kudhibitisha Ukristo, ila yeye anabaki kumuita Yesu mtoto ya Mungu. Hiyo tu ndio nadhani dini yake ni Yesu mtoto wa Mungu. Haya, kwako.
Haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa nafasi hii nyingine ya kipekee. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeziumba mbingu na ardhi na kila kilichomo katika ardhi na katika mbinguni. Nafikiri kwa wale ambao wanatusikiliza na wanafuata hii mada vizuri, mpaka sasa hivi andiko halijatoka ndani ya Biblia linalosadikisha ya kwamba Ukristo ndiyo dini ya mitume na manabii. Mpaka sasa hivi mchungaji hajatoa hata nabii mmoja aliyekuwa Mkristo kupitia andiko. Yaani bado Ukristo haujathibitika ndani ya Biblia. Kwa kifupi, ninachokiona hapa mchungaji na rafiki yangu ambaye tumepata kufahamiana, naona anagusa mada kama 5 kwa wakati mmoja. Mada anagusa uwana wa Mungu, anagusa mada hii. Ni sawa, hivyo ndivyo anavyofundishwa. Lakini kwa mtu ambaye anafuatilizia mpaka sasa hivi hakujatoka andiko lolote ambalo linathibitisha kwamba all the prophets of God were Christians. Hakuna hilo andiko. Sasa hebu tumuulize, nimetoa andiko wakati ule Qur'an 30:30, Allah anasema ya kwamba katuumbia Uislamu, yani kauleta Uislamu, kwa maana Uislamu ndilo umbile linaloambatana na mwanadamu. Uislamu ndilo umbile la mwanadamu, kumaanisha ya kwamba wewe na mimi madamu tuko wanadamu, Mwenyezi Mungu Allah Tabarak wa Taala ameleta Uislamu kwa ajili ya mwanadamu. Sasa nilitarajia mchungaji atoe andiko ndani ya Biblia linalosadikisha ya kwamba Mungu kauleta Ukristo ili watu wote waweze kuufuata Ukristo, lakini mpaka leo hii hilo andiko halipo na wala mpango wa kuwepo pia haupo. Swala la Biblia ni vitabu ambavyo vinatatiza sana. Nilipokuwa katika mafundisho ya theolojia tulikuwa tukifundishwa ya kwamba Biblia ambayo imekubalika kulingana na wao wenyewe Wakristo walipokuwa wanaandika Biblia, the 40 men who were inspired by God, just according to the Christians, wale ambao walikuwa wanaandika Biblia, watu 40 waliandika Biblia wakakubaliana ya kwamba hii inayoitwa Pentecostal Bible kulingana na Wakristo wenyewe, sio kulingana na usomi wao wenyewe wakaandika Biblia Pentecostal Bible, wakasema sijui hii ya 66 ndio halali. Lakini kuna vitabu vingi wakaweza wao wenyewe kwa wenyewe. Alafu cha kushangaza Sheikh Yusuf ni kwamba leo hii walioandika Biblia Pentecostal hao hao tena Wanapiga vita Wakatholiki ya kwamba hii ya 73, that's the Catholic Bible, hiyo ndio Biblia ya Kikatholiki. Wanasema hiyo ya Kikatholiki sio halali. Kwa hiyo wao wenyewe kwa wenyewe bado kuna mafarakano baina yao, yaani wanateta. Wengine wanasema hiki kitabu hiki chetu ndio kiko halisi, hiki siko halisi. Kwa nini wanasema namna hiyo? Wanasema ya kwamba katika hii ya 73 ambayo ni Catholic Bible, walikuwa wanasema ya kwamba kuna vitabu vingine sita vimeongezwa. Si hii ya Pentecostal iko na 66 na hii ya Katholiki imezidi. Kwa hiyo wanasema ni vitabu sita au tuseme saba viliongezwa, ambavyo hivyo saba wanasema ya kwamba eti vilikuwa havina uvuvio, sijui wa Roho Mungu, sijui nini. Sasa hivi kuna the Book of Mormon, kuna Mormon hao wana yao sasa hivi wameileta. Sasa hiyo, kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, si kwamba pengine ni hizi mnaziona hapa, Biblia ziko kibao, ziko kibao mpaka unashindwa sasa ipi halali. Wale wa kwanza walisema kwamba the Pentecostal Bible is the standard Bible, lakini sasa unaona wengine nao wanasema, Wakatholiki wanasema hapana, hiyo yenu nyinyi wa Pentecostal sio halisi, hii yetu hii iko na mpaka Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa Mkristo unatatizika, jamani, ni kitabu kipi ambacho mimi nafaa kukifata? Sasa basi, hebu tumuulize Allah, kweli Uislamu umeuleta wewe ama ni mwanadamu? Maana Ukristo umetokana na jina Kristo. Kuna Ubudha umetokana na jamaa anajiita Gautama Buddha. Kwa hiyo dini zingine zote zimetokana na majina ya watu, lakini je, Uislamu nani kauleta? Qur'ani 5:3.
Qur'ani 5:3 inasema hivi.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Qur'ani 5 mstari wake wa 3.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu wangu, nafika tu saa hii.
Ndio.
5
5:3, Qur'ani 5:3, Suratul Maida aya yake ni ya 3.
Leo nimekamilisheni dini yenu.
Allah anasema kupitia Qur'ani ya kwamba leo ametukamilisheni hii dini yetu. Endelea, ni Ukristo.
Neema yangu.
Sasa hebu swali linakuja, kama Allah ametukamilisheni dini yetu, hoja inakuja ni Uislamu ama ni Ukristo? Malizia andiko.
Na nimekupendeleeni.
Na nimekupendeleeni
Uislamu uwe dini yenu.
Unaona bwana? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mkristo anayenisikiliza, dini ambayo Mwenyezi Mungu ameileta kwa ajili ya mwanadamu ni Uislamu. Uislamu haukutokana na jina la mtu. Kumaanisha kwamba Kristo leo hii asingezaliwa, je, kungekuwa na Ukristo? Maana unakuja wakati Kristo yupo, ameondoka tena, baada ya kwamba ameondoka. Unaona, ndio sasa kuna kuja Ukristo. Sasa hoja inakuja, je, yule bwana asingezaliwa? Alafu hoja ya pili inakuja, je, manabii wengine wote huku nyuma kulingana na Kristo mnaamini vipi? Lakini ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba Uislamu ndilo umbile la mwanadamu, kamuumba mwanadamu kwa ajili ya kuwa Muislamu. Kwa hiyo hizi zingine ni propaganda. Sasa hoja inakuja, je, yule ambaye dini yake si ya Kiislamu atakwenda wapi? Itakubalika ama haitakubalika? Pili, atakwenda wapi? Qur'ani 3:83.
Qur'ani 3:83.
Ndiyo.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. 85, sawa sawa.
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu.
Naam, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake.
Basi haitakubaliwa. Kwa hiyo wewe kama dini yako si ya Kiislamu, ina maana ya kwamba kama dini yako ni Ukristo, hiyo kwanza Allah anasema haitakubaliwa hiyo dini. Kama wewe unaabudu vitu vingine, hiyo dini haitakubaliwa. Endelea.
Naye akhera atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa.
Akhera Atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza, kama wewe ni Mkristo, hiyo dini haitakubalika na pia akhera utakuwa mwenye hasara kubwa sana. Naomba ndugu zangu Waislamu na wale Wakristo mnaonifuatilizia tuweze kuwa makini sana katika mada hizi na hata zinazokuja mbeleni, ya kwamba mpaka leo hii hakuna ushahidi wowote wa kwamba Ukristo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hata tukitumia Biblia gani hapa, utapata tu mambo ya kupachika pachika, hii na hii inawekwa, lakini Uislamu ni dini ambayo iko wazi kabisa, haina kona kona nyingi. Kama ni kimaandiko, leo hii Muislamu mwambie thibitisha kwa maandiko ya kwamba Uislamu ndio dini ya Allah, moja kwa moja anakupatia andiko. Lakini wallahi Mkristo mwambie thibitisha ya kwamba Ukristo ndio dini ya Mwenyezi Mungu, utakachokiona hapo Ni kutapatapa tu, unaona anakwenda huku, anakwenda huku, utaona mwingine amevuta kitabu chengine, imeletwa kitabu hiki, yani kuna kutapatapa tu. Lakini wallahi Muislamu leo hii umwambie tu thibitisha kwa andiko, atakutolea andiko na atathibitisha ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri mwenyekiti, hii mada ni mada pana sana, lakini kwa ajili ya muda namshukuru rafiki yangu mchungaji pia amejitahidi, ameeleza jinsi kwa vile Mwenyezi Mungu amempa ufahamu wa dini yake. Kwa hiyo siwezi mdharau wala siwezi mkejeli, maana hayo ndio maarifa alionayo kwa kifupi. Ila mimi nasema ya kwamba mchungaji, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Huko bwana kutoke ndugu yangu. Si unaona sasa hapo natapatapa hapo, hakuna ushahidi wowote. Kutoke ndugu yangu huko ujiunge na Uislamu. Alafu wewe ukiwa Muislamu wewe utapendeza sana yani. Utapendeza sana walai tena yani. Hata huyu akiwa Muislamu, si unamwona weupe ule vile alivyo, alafu sasa alafu avae kanzu moja ile, atapendeza huyu bwana. Mimi namkaribisha katika Uislamu kama vile nami pia nilivyokuwa kule nikakaribishwa katika Uislamu. Uislamu ni dini ambayo haina kona kona nyingi. Uislamu ni dini ambayo ni umbile la mwanadamu, na mchungaji ni mzuri huyu huyu, na kila kwa mjadala anakuja tukubanisha, hayuko mbali kusilimu huyu. Nashukuru sana mwenyekiti.
Sasa namuona pastor, nasikia raha sana. Ni hivyo, unajua kile nafurahi ni kwamba misingi yote ya mada Ustadh Waziri ameweka ndani ya Qur'ani na amedhihirisha ule Uislamu ndani ya Qur'ani. Hilo ndilo tulikuwa tunalihitajia zaidi, na hakutapatapa bwana waziri, hakuzunguka zunguka, amekwenda straight to the point, ambayo wewe kama mchungaji unafaliwa ujifundishe hapa. Hicho ni chuo kikuu, sio unazunguka, oh mwana wa Mungu, oh mara kaaguka. Hii ni mfamaji, unaona? Wacha kufuata dini ambayo haina mwelekeo. Mimi nakupa nafasi dakika 2 uulize swali.
Nashukuru zaidi kwa ndugu zetu Waislamu, pia kwa Mungu ambaye ametupea neema kubwa kubwa na neema dogo dogo. Nashukuru na kusema ni asanti kwa maana ni manda ama ni topic kama debate ambayo iko na upendo mkubwa sana, kwa sababu kila mmoja anakaribisha mwingine, wao wananikaribisha kwa uzuri, nami nawakaribisha. Yani ni kuonyesha ya kwamba watu sasa wamekomaa. Ile ilikuwa sasa ni kama vita kitambo, ye huyu anasema hivi, hiyo tumetoka huko. Sasa tunaishi kama sasa madugu na madada kwa upendo ambao ni upendo wa Mungu. Kile mimi ningetaka kuuliza ni swali moja tu, ningetaka kuuliza mchungaji. Manake mimi nitamuita mchungaji. Ulianza kumuita ex pastor. Sasa mimi sitamuita ex, nitamuita pastor. Manake anafundisha vizuri kama although anafundisha zaidi kuliko yeye, lakini anafundisha vizuri. Ni kile ningetaka kujua ni kitu moja. Katika hii dini ya Kiislamu ilitoka wapi? Dini ya Kiislamu imetoka wapi? Hiyo tu.
Swali ameuliza pasta inaonyesha kidogo wakati ulikuwa unafundisha bwana waziri, pasta kidogo alikuwa kidogo sijui ni usingizi ulikuwa unakuja ama ilikuwa aje, kwa sababu yeye anataka kujua Uislamu ulitoka wapi, na mimi nilikusikiza makini na hiyo jawabu nililisikia, lakini kwa vile sisi walimu na hawa tunafaliwa kwanza tuwapeleke semina, wakule bure, walale bure, tuwafundishe. Naomba urejelee umweleze Uislamu ulitoka wapi.
Asante sana Sheikh Yusuf, asante sana Sheikh Yusuf kwa kunipa tena nafasi hii kujibu swali la rafiki yangu mchungaji. Na kama mchungaji mlivyomsikia, amekiri ya kwamba ninafundisha vizuri. Hii ina maana ya kwamba dozi inaingia, na inshallah tumwombee Mwenyezi Mungu, wala tusiwaendee watu kama hawa kwa chuki na wala kwa jazba. Hawa ni ndugu zetu, na Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba tuwalinganie kwa hekima, kwa upole na kwa mawaidha mazuri, kama vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaendea Alikuwa akiwaendea akijadiliana na wao. Kwa hiyo amekiri ya kwamba tunakwenda vizuri. Sasa swali ameuliza, Uislamu umetoka wapi? Nafikiri ndugu naye nifuatilizia, nimeenda barabara kabisa. Lakini mchungaji pengine hajaelewa vizuri, pengine hajapata point vizuri. Hebu msomaji wangu Sheikh Mwirigi nisomee Qur'ani sura 30 aya yake ni ya 30, vile vile tuweze kuweka misingi ili tuangalie chanzo cha Uislamu. Je, ni wapi? Je, ni mwanadamu amekuja nao au ni vipi? Nasemaje?
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Anayezungumza hapo ni Allah, Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani kupitia mtume wake Muhammad. Ndio, uelekeze uso wako katika dini. Endelea.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu.
Kwa hiyo kuna umbile Mwenyezi Mungu ametua, kuna Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu kwanza, alafu inaendelea kusema kwamba huyu mwanadamu aliyeumbwa kuna dini ambayo imeumbwa kwa ajili yake, yaani umbile ambalo Mwenyezi Mungu ameliumba. Je, ni dini ya Kiislamu ama ni dini gani? Endelea.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu Kwa hiyo dini hii ya Kiislamu, nafikiri mchungaji umenipata. Dini hii ya Kiislamu Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ndilo umbile linaloafikiana na mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya yeye aweze kuwa Muislamu. Kwa hiyo Allah anasema ya kwamba na umbile la mwanadamu ndilo umbile ambalo ameliumba katika Uislamu. Kwa hiyo kaleta Uislamu kwa ajili ya mwanadamu. Kuleta Uislamu kwa ajili ya mwanadamu. So all of us as human beings we are subjected to God. So ile dini tunafaa tuweze kuifata kwa ajili ya kuweza kuingia peponi ni dini ya Uislamu, sio dini nyingine. Sasa hebu tumuulize tena Mwenyezi Mungu, je, kuna ushahidi zaidi ya kwamba wewe ndio umeleta Uislamu? Maana ukiangalia katika Biblia utaona ya kwamba the word Christianity is not found in the Bible. The word Christianity is not there in the Bible. Neno Ukristo halipo katika Biblia. Hii Biblia hii ambayo mnasema mnaiamini hii ambayo mnasema ni Pentecostal ambayo iko sawa, the word Christianity haipo. Sasa basi katika Quran the word Islam has been found so many times, so many times. Kwa lugha nyingine Uislamu hauna kona kona nyingi, sio dini ya kutafuta tafuta. Lakini Ukristo hapo leo hii ni hata nikiita bishop kutoka wapi anielezee tu Kristo katika Agano la Kale na Agano Jipya, je, manabii walikuwa katika dini gani? Atatapatapa sana tena sana. Sasa hebu tumuulize tena Mwenyezi Mungu, je, kweli wewe ndiye chanzo cha Uislamu? Ziko propaganda ya kwamba Muhammad kaja na Uislamu sijui pale nini Maka nini sijui wapi, lakini Allah anasema hapana, mwanadamu nimemuumba ili aweze kuwa Muislamu. Uislamu ndilo umbile la mwanadamu. So long you are a human being, you have been created to be a Muslim. Sasa hebu tumuulize Allah katika Qurani 5:3 inasemaje? Turudi pale pale Qurani 5:3 Inasemaje?
5:3.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Leo nimekamilisheni dini yenu.
Allah anasema hajatukamilishia yaani ametukamilishia dini yetu. Sasa hoja inakuja, hii dini ambayo Mwenyezi Mungu ametukamilishia ni Uislamu ama ni Ukristo? Malizia andiko.
Na kutimizieni neema yangu.
Na kukutimizieni neema yangu, and I have fulfilled my grace upon you. Ehe.
Na nimekupendeleeni.
Na nimekupendeleeni
Uislamu uwe
dini yenu. Mchungaji, unanipata vizuri? Yeah, so God is the source of Islam. Islam has not been found. Islam has never been found. The source of Islam is not a human being. The source of Islam is God himself, Allah. He is the founder, he is the source of Islam. But he brought Islam for the sake of all humankind. But if we go to Christianity, we see that the word Christian comes from the human being, Christ, Jesus Christ. So suppose Christ was never born on earth. This automatically means that Christianity would not have existed. And we see many people claim that Christianity is the true religion of God, meaning that all the prophets were not Christians. Because Abraham, Adam, and all the other prophets, according to the Quran, they were there before Jesus Christ. Though there are some scriptures in the Bible which say that Christ was there even before Abraham and whatever. But if we digest such issues, we will not go to the point. So the point is Allah, God the Creator, Is the source of Islam. So the source of Islam is not Muhammad, is Allah himself. He brought Islam for the sake of human beings to follow this religion. So Uislamu haukutokana na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wengine wanavyosema. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ametukamilishia dini yetu ya Uislamu. Hiyo ndo amependelea iwe dini yetu, si Ukristo, sio Ubudha, sio dini nyingine. The Quran is just straight to the point. Haina mambo mengi sana. Kwa hiyo Uislamu chanzo chake mwenye kuleta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mtu mwingine. Kwako mwenyekiti.
Nashukuru, nadhani sasa mchungaji James atakuwa ameelewa, na kama hajaelewa atakuwa ameelewa kwa sababu maneno yako wazi na yanadhihirika katika Qur'ani, na kweli Uislamu sio dini ya kutetewa, ni dini ambayo inajitetea yenyewe, na kama ulivyosema neno Uislamu linajirudia lijirudia ndani ya Qur'ani. Na sasa mimi nataka nikupe nafasi ya dakika 2, just go straight to the point, umuulize mchungaji swali naye apate kujibu kwa dakika 5.
Haya, sawa. Mimi nashukuru kwa mwenyekiti. Mchungaji ameuliza swali zuri, nikamjibu swali lake, na mimi pia napata fursa hii ya kuuliza swali. Mimi swali langu haliendi mbali sana. Hebu msomaji nisome Qurani 3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Ni nini? Kwa hiyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu sio Ukristo, sio Uhindu, sio Ubudha, bali ni Uislamu. Dini ya haki ni Uislamu, na manabii wote walikuwa Waislamu. Dini ya haki ni Uislamu. Mimi swali langu tu kwa mchungaji, anipe tu andiko moja ndani ya Biblia Ukristo ni dini. Andiko tu moja tu, andiko tu moja ndani ya Biblia hii ya kwamba Ukristo ni dini, kama vile nilivyotoa andiko ndani ya Qur'an ya kwamba Uislamu ni dini. Yeye naye pia nitolee andiko ili mimi nami nishawishike kweli, huende ikawa hawa wako na dini ambayo iko sawa mbele za Mwenyezi Mungu. Ilo andiko akilitoa likiwa direct to the point, basi mimi Waislamu nawaahidi ya kwamba leo hii mchungaji ananirudisha kanisani. Haya.
Nadhani mchungaji umesikia, usituzungushe zungushe hapa, mara sokoni, Shabani, mara utupeleke jikoni, mara bedroom. Unaona bedroom, unaona hiyo. Tunataka swali umeulizwa uoneshe Ukristo dini kwa Biblia ambayo achana na hizi ulisema uamini, yaani Waislamu Ukristo ni taabu, ati hizi Biblia zote hawaamini na ni zao ndio wameandika. Yeye pastor anaamini hii. So pastor, hiyo Biblia yako hapo ile ile ambayo unaamini sana, uoneshe Ukristo dini na utaweza kumpata Ustadh Muhammad Waziri. Utamwita John, utamwita Anthony, chochote utakachotaka ukitoa neno Ukristo dini.
Nimeshukuru sana mwenyekiti pamoja na mchungaji pamoja na ndugu zetu na brother. Soma katika kitabu cha Waebrania 1:2.
Waibrania 1:2. Inasema hivi, Waibrania 1 mstari wake wa pili, 1:2 Waibrania. Inasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiishi kufanya utakaso wa dhambi. Niendelee
Ni sasa alichukua vyote.
vyote.
There is something here I want to clarify it and to put it clear about it, about religion. When we talk about religion, there is a difference between religion and a fellowship. For one, our body is the temple of God. Hebu kwanza nisomee tu kidogo tu. Kidogo tu. Wakorintho wa kwanza 3:16 kidogo tu.
Wakorintho wa kwanza 3:16.
Yes.
Inasema hivi 3:16 Wakorintho wa kwanza. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
So we are the temple of God and the Holy Spirit dwells inside of us. Okay, so my friend pastor, because I want to put it with no asterisk, that everyone will understand what I'm saying, that religion is a formation or it's just ideas of many people. They come together, they come out with something, and then they put it, they light it, whether it's a document or is a proposal, and then they say, let us implement this one, this thing is good. You see? But now, when we talk about our bodies, our bodies is more than a religion. Kwa hivyo kile mimi ningewaomba ni kuambia ya kwamba dini ya Kikristo haina maana, ya Waislamu haina maana, ya maana ni mwili yako, ya kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana. La pili, wakati tumekuja pamoja, we fellowship together, those bodies they fellowship together. So dini ile ya ukweli ambayo mimi ninasema ya kwamba the best fellowship, maanake sitaki kuangalia dini sana, it is the temple of God. Nataka unisomee nini? Unisomee katika kitabu cha Wahibrania 10, sorry, 8:9. 8:9.
Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao.
Yes, hapo. Kwa hivyo kuna agano zingine, and that's why I'm saying there is some agreements, some testaments, covenant which are being made illegally without no truth because of interest of body, interest of area, interest of might, interest of money, all those things. Endelea.
Inasema halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Israeli, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Continue, sir.
Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika.
Thank you. That is now where I'll have a New Testament. I write now a new covenant in them and not now. Ebu rudi nyuma kidogo katika kitabu, ukisoma katika kitabu cha Exodus
Exodus
24 24.
24 ngapi?
Anza hapo moja.
Inasema, kisha Bwana akamwambia Musa, kuweni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu wa 70 Na wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana mkamsujudie kwa mbali, na Musa peke yake ndiye atakaye karibia karibu na Bwana, lakini hao hawakukaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye.
Wazee. Yes. Yes. Endelea.
Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda.
Ah, thank you. Kwa hivyo Musa inaonekana ya kwamba ilikuwa sasa ni kama dini nyingine. Ile dini walikuwa wanakutana, anawaelezea mimi nimeambiwa ni Bwana hivi kutoka mlimani, nami nawaambia hivi. Mungu naye katika kitabu cha Wahibrania 8:9 amesema vizuri ya kwamba sasa ataweka dini nyingine ama agano nyingine mpya, itawekwa kwa akili zao na mioyo yao. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya hiyo wakati, na kwanza ni kuwashukuru nyinyi, mko watu wa maana sana, na wakati wote tutakuwa pamoja na nyinyi, na karibuni kwa Ukristo, na ni asante kwa kunikaribisha kwa Uislamu. Nyinyi mko watu wa maana na mafundisho yenu nayaheshimu sana. By the way, nyinyi mko watu ambao mnaendaga direct to your point, and I love that. Although I'm a very learned person, I'm a degree holder person, so I'm a very professional person. Yangu iko juu kidogo, maybe yanu.
Ndio huyo bwana Pastor James. Mwisho ameulizwa swali badala ajibu, amesema dini haina maana. Sasa mwisho amebaki kwamba dini haina maana, ikawa mwili wake ndio maana, na akasema mwili wake ni hekalu. Kumbe leo tumetembea na hekalu, hatutembei na mtu. Kumbe hapa tumepatia hekalu likakalia kiti. Hekalu limekalia kiti hapa na